Muona bwana basi. Sasa katika ile kunyuti ile nimenyuti ndani ya daladala namsubiria konda apite. Kwa sababu mkoni na mia hizi 300. Apeche ya lolo. Angalia juu kama kawaida yangu mwanangu, sijishushi. Ndio. Mtoto white, kitu fulani hivi kizuri. Muona mwanangu? Nikasema konda kweli kapita pale.
Nikampa do do do.
kama Nikampa ile 300 mwanangu. Afu katoto kenyewe mwanangu, kitoto white. Kweli mwanangu konda ile pa kapita. Konda alipopita mwanangu naye alipata kanielewi. Umeona konda alipopita? Kupita ile konda papa. Umeona? Afu kitu chenyewe mwanangu si kama hiki.
Bwana.
Ngoja nichukue maksi zangu.
Chema, we chema, we chema. Chema.
Nini?
Hebu kausha bwana. Kausha. Hivi ngoja kwa sikilizeni nikwambieni. Hivi mnajua kitu mnachotaka kukifanya leo ni kosa?
Kosa lipi?
Wewe mwanangu unaharibu wewe nini?
Hilo ni kosa kisheria, hiyo inaitwa shambulio la aibu. Yaani angalia, cheki, angalia. Yaani huyo demu huyo anataka kushtaki nyie shambulio la aibu.
Yaani huyu mwanangu huyu mshikaji kila siku anakuja na jambo jipya hapa maskani.
Muda mrefu na kusikia stori zako za mademu. Yaani sasa hivi serikali imefungua fungua makablasha yake, ikagundua hilo kisheria ni kosa. Na faini yake unaweza ukafungwa jela miezi 7 au faini ya 600,000.
Sasa wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi? Mniambie wewe hapo wewe umesikia wapi wewe? Wewe umesikia lini?
Sema nini? Umchongo mimi kusikia. Yaani hamna unashangaa unajikuta unapotea yani kwa ajili ya kupiga piga kelele watoto wa kike wanapopita barabarani. Kwa hiyo sometimes lazima uwe makini mwenyewe, sio unaitaita tu kila demu ukimwona unaitaita tu utapotea.
Mimi nakwambiaje? Yaani hiyo ni sawa sana kumkosesha mtu uhuru wake.
Sure, ni kweli kabisa.
Na kumkosesha mtu uhuru wake ni kosa tayari kisheria. Katika ibara za serikali wenyewe washakwambiani kabisa katika uhuru wa binadamu hautakiwi kubugudhiwa.
Kishingo
Sema nini? Anachokiongea wewe sema.
Demu wenu huyo hapo anarudi, huyo hapo demu wenu anarudi huyo. Muiteni si huyo?
Mwache apite.
Mimi nakwambia mambo yamebadilika siku hizi.
Mwache apite.
Oh, mwanangu.
Mwache apite.
Oh, mzee baba.
Mtu ambaye anataka jela.
Hivyo mwanangu.
Mambo yamebadilika siku hizi.
Oh, mwanangu kama ndio mambo yenyewe ndo haya. Kweli tutanyooka. Kweli shikamoo bongo. Hii kweli shikamoo bongo.
Tafadhali subscribe.